Lakini kabla sijasema lolote, niwashukuru sana wananewala mjini na vijijini. Nilipoona mkutano unaletwa uwanja wa Sabasaba, nikasema watu nawatoa wapi kujaza uwanja, lakini mmejitokeza kwa wingi. Tumejifunza somo moja hapa. Tukija na mkutano hadhara kubwa kama hii, watoto wadogo tuwaweke mbele, usiwabanishe katikati hapo, anaweza kasukumwa akaumia. Vana na vaviki pachingati, waleteni mbele. Mmeona walivyotulia sasa. Mliwachanganya, ndio maana hawakutulia, na wawe kama hala lazima wacheze. Mheshimiwa Rais, na mimi nataka niungane na mbunge mwenzangu kutoa taarifa kwa kifupi kuhusu maendeleo jimbo letu la Newala mjini. Jimbo letu la Newala mjini bado jimbo jipya. Miaka yote historia inasema huku Tanzania bara halmashauri ya wilaya ya kwanza nchi hii, halmashauri ya wilaya ya Newala. Wakati huo tukiwa pamoja na ndugu zetu wa Tandaimba. Tumebaki halmashauri moja mpaka 2015 tarehe mosi mwezi wa 7 ndipo ikazaliwa halmashauri ya mji wa Newala, na mimi Mungu akanijalia nikawa mbunge wa kwanza wa Newala halmashauri ya mji. Kwa hivyo hatuna miaka 10 tangu tumeanza, lakini maendeleo ni makubwa sana chini ya uongozi wako. Kija upande wa elimu, tunakushukuru sana. Kipindi cha uongozi wako tumeletewa fedha bilioni 7.1 kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za elimu kwa shule za msingi, sekondari. Aidha, idadi ya shule zimeongezeka za msingi 45 mpaka 47, msingi zimeongezeka 11, sekondari kutoka 11 hadi 13, na zile za kidato cha 5 na cha 6. Jimbo letu tuliamua kuanza na high school za wasichana. Kwa hiyo kwa karibu miaka 10 tulikuwa na high school za wasichana mbili zinafanya vizuri sana, ya Nangwanda hapa mjini na ya Kiuta. Hapa Nangwanda mwaka huu form 6 division 1 na 2, hakuna 3 wala 4. Kule Kiuta hali kadhalika division 1 2, moja tukapata division 3. Tulikuwa hatujawa bado na sekondari za form 5 na 6 wavulana. Mwezi huu tumeanza sekondari ya Nambunga pamoja na Nguruwe, tumeshawapokea wanafunzi, high school zimeanza. Kwa hiyo kifupi, upande wa elimu tunashukuru tumepata maendeleo mazuri. Hivi sasa kwa sababu ya hali nzuri ya mambo ya ufundishaji, idadi watoto wanaoandikishwa imeongezekwa. Uandikishi wa darasa la awali umefika pasenti 101, shule ya msingi pasenti 112. Kwa hiyo miundombinu imesababisha wanafunzi kupenda kusoma. Upande wa sekta afya tunashukuru, tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu cha Mkunya. Chini ya uongozi wako tumejenga vituo vya afya viwili, vifaa vimefika, watumishi wale wachache tuliokuwa nao tumewachota hapa na hapa, ingawa hawatoshi, lakini vituo vya afya hivyo vimeanza kufanya kazi. Tunashukuru tuliletewa jumla shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe ya wilaya. Upande wa maji, mwenzangu kasema na mkuu wa wilaya amesema, sisi wilaya ya Newala tuko juu. Kwa hiyo hakuna eneo huko juu unakoweza kuchimba ukapata maji, visima vifupi. Hatujui lugha ya visima vifupi. Maji ni ya bomba, maji ni ya sisi Sisi ni hodari, Mheshimiwa Rais, kukinga maji ya mvua. Watu wa pwani wanasema kuvuna maji ya mvua. Sisi bara huku kwetu tunasema kukinga maji ya mvua. Kina Mbarawa hao wanasema wanavuna maji ya mvua. Kwa hivyo shida yetu kubwa ya maji, tulikuwa na mradi wa maji wa Makonde ulizinduliwa na Gavana Edward Twining mwaka 54, miaka 69 iliyopita. Kwa hiyo mitambo ilichakaa, mabomba yalikuwa ya chuma yamekula kutu, mradi wa maji ukawa haufanyi kazi kama ilivyokusudiwa. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umetuletea bilioni 84 kukarabati mradi wa maji Makonde, kuongeza uzalishaji maji Makonde, na mradi ule Mheshimiwa Rais unatuhudumia wilaya ya Newala, Tandahimba na jimbo la Nanyamba. Tunashukuru. Licha hiyo pia tumeletewa shilingi bilioni 42. Hizi ni kuboresha wakati tunasubiri mtambo ikamilike mipya, kuboresha ili tuendelee kupata maji walau kidogo kidogo. Umetuletea bilioni 42. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Upande wa kilimo, na mimi niungane mwenzangu kushukuru sana sana. Salfa ya unga tumepata tani 3,300, viatilifu vya maji lita 292,000. Hii yote ni kuboresha uzalishaji wa zao la korosho. Lakini tunakushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuingiza zao la mbaazi na ufuta kwenye mtindo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Mwaka huu watu wa Newala wameleta msemo kwamba kumbe mbaazi sio mboga tu, mbaazi pia zao la biashara. Kwa hivyo tunashukuru sana kutokana na kuingiza katika stakabadhi ya mazao ghalani. Tulikuwa tunauza kilo ya mbaazi shilingi 500. Mwaka huu kwenye mnada tumeuza shilingi 2110. Wakulima wa mbaazi tunashukuru sana. Upande wa barabara nakushukuru Mheshimiwa Rais. Sitaki kurudia, mwenzangu amesema shida yetu sisi mkoa huu ni barabara ya lami Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi. Jana umefungua kilomita 50. Tukawa tunakuomba sana tumalizie 160 zilizobaki. Umetafuta fedha bilioni 268, makontrakta wawili wamepatikana. Sherehe ya mkataba walisaini katika uwanja wa huu hapa wa Sabasaba. Tunaamini kwamba watafanya hii kazi kwa haraka, maana tuna hamu kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Rais. Lakini pia upande wa barabara ni kushukuru. Ulipokuja kuomba kura hapa, jukwaa lilikuwa nyuma pale. Tulikuambia si tuna mji mdogo wa Mkunya ambao ni makao ya tarafa. Tunataka kuunganisha Newala na Mkunya kwa kiwango cha lami. Tukakwambia tuna kilomita 2 za kuanzia. Uliposimama ulisema anzeni hizo kilomita 2, kilomita zilizobaki serikali kuu itamalizia. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kauli yako ile. Mimi nilichukua tarehe na saa ulioandika, uliotamka, nikamwandikia waziri mwenzangu mwenye dhamana ya barabara. Tayari wamekuja mfanya pembuzi ya kinifu. Mwaka huu tumepata kilomita 2. Tukipata kilomita 2 tena mwakani, barabara ya lami itafika kituo cha afya Mkunya. Agizo lako tutakuwa tumelitekeleza. Sijarudi kwako kwa sababu wale tuliowaandikia walitekeleza maelekezo yako. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, umetuagiza serikalini kwamba maeneo ya miji mkijenga barabara za lami wawekeni na taa za barabarani.
Sasa Mheshimiwa Rais, mimi naomba uagize tu kwamba kule ambako bado hawajajenga barabara lami siwasubiri. Sisi hapa barabara za lami zimejaa, waanze tu, waje tu, tutawaonyesha, watuwekee taa za barabarani. Sisi wenyewe tumejikongoja kongoja, tumeweka taa za barabarani hapa mjini kilomita 6. Kilomita 6. Sasa inatusaidia sana kwenye mambo ya ulinzi na usalama. Jambo lingine Mheshimiwa Rais hata kugusia ni lile upembuzi yakinifu barabara nimelisema, taa barabarani nimelisema, lakini nataka niungane na mbunge mwenzangu. Serikali imeahidi kila mkoa utaunganishwa na mkoa mwingine kwa barabara ya lami. Sisi jirani zetu hapa Lindi, ukitoka Newala kwenda Lindi kuna mji mdogo hapo Kitangari, makao makuu ya tarafa, unafika mpaka Mtama kwenye jimbo la Mheshimiwa Nape, barabara ile ya vumbi. Serikali ilisema Wizara ya Ujenzi yenyewe itakuwa inajenga polepole, ni kama kilomita 75. Tunashukuru kilomita 20 wameshajenga, lakini vipande vipande vipande. Tunaomba tu barabara ile waongeze spidi kidogo kwenye bajeti ili tuweze kukamilisha na sisi tupite kwenye barabara ya lami kutoka hapa. Ukienda Mtwara iwe lami, ukienda Lindi iwe lami. Kwa baada ya kusema hayo, changamoto ni hiyo tuliyosema, barabara kwenda Mtama. Changamoto nyingine kwa kweli ni zile pesa kwa eneo la halmashauri ya mji. Tungependa sana kupanua maeneo tuliyojenga barabara ya lami. Mji wetu na uko kwenye mteremko, kuna maporomoko sana, basi tutaomba tu kwamba bajeti tuongezewe. Lakini vingine kuomba tu, na nashukuru ndugu yangu Waziri wa Kilimo Bashe yuko hapa. Zamani Mheshimiwa Rais, mimi niko shule ya msingi, wilaya hii tulikuwa hatuagizi mpunga kutoka Mbarali, tulikuwa nakula mpunga wa Ruvuma. Halmashauri ya wilaya ilikuwa na matrekta inalima, ina watu wanawalimia vipande, tulikuwa tunazalisha mpunga mwingi sana. Ilikuja ikasimama hilo, lakini sisi kama halmashauri tumekopesha kikundi kimoja trekta katika bonde la Ruvuma. Tunatamani ipatikane matrekta mengine tupanue kilimo cha mpunga katika bonde la Ruvuma. Mheshimiwa Rais, mimi sikusudii kukuchosha kwa maelezo mengi. Kikubwa zaidi watu wa Newala ndio maana wamejaa, wana hamu ya kukuona huyo rais anayetufanyia mambo haya. Kila siku ananuliza, anakuja lini Newala? Anakuja lini Newala? Leo yupo. Nimeona? Nimeona? Mmemuona? Mheshimiwa Rais, mimi naomba niishie hapo, lakini tamke tu kwamba wenzangu sisi halmashauri zote mbili, mjini na vijijini, tulipokaa tukuthibitishie kama sisi ni wakulima wa korosho, tumekuandalia zawadi ya korosho, tumeshawakabidhi wasaidizi wako. Basi hiyo ndo shukurani yetu watu wa Newala kwa kututembelea na kukupa kumbukumbu kidogo, utakakokwenda utukumbuke watu wa Newala. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nataka niishie hapo. Nimejitahidi kweli hapo kufupisha kusema, kwa sababu rais ana shughuli nyingine, anapita wilaya zote katika mkoa wetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Naomba.